Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote. Katika channel hii hatubagui dini ya mtu. Leo nitafundisha usipokee zawadi zifuatazo kuleta nyumbani kwako. Utaleta mikosi, utaleta laana, utaleta balaa. Namba moja, mtu anakuletea kioo kilichovunjika, unakuta kimepasuka, ama kioo kilichopasuka ndani yako, aidha umeletea ama kimepasukia nyumbani, viondoe haraka. Kumbuka kioo kilibeba image, labda kimepasuka mle ndani kikaanguka, lakini kilishachukua picha yako. Kioo kina nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho, katika kuharibu maisha yako. Kwa hiyo epuka kabisa kukaa na kioo kilichovunjika ndani, ama mtu akakupatia zawadi ya kioo kilichovunjika. Kile kinakuwa kinabeba image yako. Na ndio maana wachawi wengine wanatumia vioo kulogea watu ama kutambua maisha ya mtu. Kwa hiyo ukishaona kioo, glass zilizovunjika, vitu vya udongo udongo vimevunjika, ondoa ndani yako, vina energy mbaya. Kitu kingine, kioo kilichovunjika, nguo nyeusi. Kamwe kamwe usipokee zawadi yoyote ya nguo nyeusi kutoka kwa mtu yeyote. Nguo nyeusi inamaanisha ni huzuni, misiba. Nguo nyeusi. Unakuta umevaa nguo kama hii, nguo yote ni nyeusi. Mara nyingi nguo nyeusi wanavaa watu wakati wa misiba. Hizo zimebeba energy ya majonzi, energy ya huzuni, energy ya kuondokewa, nguo nyeusi. Na epuka sana kuvaa nguo nyeusi, zinabeba energy mbaya. Kitu kingine kinachobeba energy mbaya ni kisu. Kisu, kuletewa kisu. Ikitokea mtu amekupatia kisu ama ukakichukua kisu kwa mtu, kitu ambacho ni sharp, kitu chenye ncha, kitu kinachokata, kisu kinakata kila kitu, kinamwaga damu, kinafanya vitu vingi sana. Na endapo mtu atakuletea kisu, basi chukua chumvi, maji ya chumvi ya mawe na mkojo wako ukioshe ili kuepuka energy mbaya. Na vitu vingine ambavyo vinaleta mikosi nyumbani kwako, epuka kupokea mkoba. Mtu aliyekuwa na mkoba fulani labda ameuchoka akakuletea wewe, au vitu vya mitumba. Unachukua vitu katika mitumba, vimuoshe kwanza kwa maji ya chumvi ya mawe na mkojo wako mwenyewe, kwa sababu huwezi kujua katika ile nguo za mitumba au mikoba za mitumba yule aliyekuwa nao, aliyeumiliki alikuwa na energy gani, labda alikuwa mchawi ama aliuawa, ama alikuwa na mikosi fulani, alikuwa na energy mbaya. Kwa hiyo ile pia inaweza ikachangia nguvu alizokuwa nayo yule kukuvaa wewe moja kwa moja, ukajikuta kile kitu alichokuwa nayo yeye kinakuja moja kwa moja kwako. Kitu kingine ambacho usipokee kabisa wala usijaribu kuchukua ni maua ya makaburini. Maua ambayo yamechumwa kutoka makaburini, yale yana energy ya misiba, energy ya machozi. Maua unakwenda makaburini unakuta ua zuri unachuma unakuja kupanda nyumbani kwako. Lile ua limebeba energy zote za huzuni, na ukizihamisha nyumbani kwako, maanake ni kwamba ile energy iliyoko kule itahamia nyumbani kwako, kwa sababu lilipandwa na mtu mwenye huzuni kwa mpendwa wake. Kwa hiyo usipokee maua au kitu chochote kutoka makaburini. Halafu maua kutoka makaburini yanasababisha vilio, huzuni, misiba, vitambaa, handkerchief zilizotumika. Hata ukiona vitu katika mitumba, vioshe kwa maji ya chumvi ya mawe na mkojo. Na vitu vya marehemu. Vitu vya marehemu. Unaona marehemu huyu ameacha mali zake, huwezi kujua alizipataje, pengine kwa kuua watu au kwa mateso makali au kwa kitu chochote, na wewe unaenda unavagaa vile vitu unavibeba, umebeba energy, mikosi, balaa, laana. Kama alipata zile mali kwa kuua watu, basi jiandae na wewe watoto wako kuuawa, kwa sababu huwezi kujua yule marehemu alipataje vitu vyake, nguo zake. Na ndio maana wanaona huku Wasukuma wengi marehemu anapofariki, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanatoa vitu vyote nje vya marehemu, wanavitoa. Anayejisikia kubeba abebe.
Na endapo utakichukua kile kitu, hakikisha unakioshea maji yenye chumvi ya mawe na mkojo wako, ili kuepuka ile energy mbaya aliyokuwa nayo marehemu, yale mamikosi aliyokuwa nayo marehemu, yale mavitu yaliyomuua marehemu. Kwa hiyo epuka sana kuchukua mali za marehemu. Kwa somo la leo naishia hapo, mpendwa mtazamaji. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ni simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukuta simu yangu iko busy sana, andika message. Unapoandika message nakusihi sana usitume voice call. Wakati mwingine unapokuwa nasikiliza voice zinaingiliana na simu, unakuta unasikiliza simu inaingia. Kwa andika message, kwa sababu wakati mwingine wasipokei simu nitakuwa nazijibu. Ni ndani ya lisali moja nakuwa nimeshazijibu. Na tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto na kiungulia na kubagua vyakula. Ukila maharage, ukila dagaa, ukila vyakula vyenye asidi kama limao, machungwa, pilipili, tumbo unapata kiungulia, tumbo linawaka moto. Hizo ni dalili za vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2 utapona. Na tunatuma popote Tanzania, ni ndani ya siku 2 utapokea dawa yako. Nje ya Tanzania ni inachukua siku 7, ndani ya wiki moja utapokea dawa yako. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu, dysmenorrhea, maumivu makali wakati wa hedhi. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dalili kubwa ya pressure, pressure inapokuwa juu sana ni kifua kinabana, kichwa kinauma sana, kiuno kinauma sana, na miguu inabana, na miguu inawaka moto. Na moyo unapokuwa umepanuka, unaanza kupanuka, basi mgonjwa huyu ataishiwa nguvu. Basi kwa dalili hizo nakusihi sana, nenda hospitali iliyo karibu na wewe upimwe na utibiwe. Lakini ikishindikana, nipigie na kutibu ugonjwa wa pressure kwa muda wa siku 30, pressure itashuka, itakaa kawaida. Tunazo pia dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Tunashusha sukari inakaa kawaida ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zilizosababishwa na kujichua ama kuendesha sana baskeli na pikipiki. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa madogo madogo yanayosababishwa na upungufu wa kinga mwilini. Magonjwa nyemelezi, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, magonjwa madogo madogo yanaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, dozi ya wiki 3. Kikohozi sugu dozi ya wiki 2, mafua sugu dozi ya wiki 1. Tunayo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito. Kama hupendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunayo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Tunayo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunayo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Pia tunayo dawa nzuri sana kwa ajili ya kusafisha figo zako, figo ambazo zinadhoofika, hazichuji vizuri sumu mwilini. Dawa yenye uwezo wa kuondoa sumu kiasi cha 400 ndani ya siku 21. Tunayo dawa kwa ajili ya watu waliovuta bangi nini, lakini awe na mtu wa kumsimamia ambaye imeshamharibu akili. So dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa pesa, mvuto wa wateja, ni dawa inaitwa KKK. Kuoga, kuchoma, kujipaka. Dawa nzuri sana hiyo, ni ndani ya masaa 24 utaanza kuona matokeo. So dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendo na kila mtu, kila unapofika watu watetemeke. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Na wakati mwingine unapigiwa simu, mume wangu au mke wangu nikiwa na hela hakai nyumbani, lakini akiishiwa hela ndio anarudi nyumbani. Pia hii ni aina fulani ya utukutu na ukorofi. Ipo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi kama huyu. Lakini pia kama unajua kabisa kuna mtu anateseka, amepigwa limbwata, amerogwa, lakini ananyanyasika. Unajua unapompa mtu limbwata usimtese. Ikitokea unamjua mtu ananyanyasika, tafadhali nakusihi sana wasiliana mimi, nitaiharibu hiyo limbwata ni ndani ya siku 7. Kuharibu limbwata ni rahisi sana, ni ndani ya siku 7 tunaiharibu, huyu mtu anarudi katika akili yake ya kawaida. Watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile, usituma message moja kwa moja WhatsApp, usinitumie voice na kusihi sana. Wakati mwingine voice sizijibu kwa sababu unakuta zinaingiliana na simu. Watu wa YouTube, namba zangu za simu ziko kwenye kila video. Kwenye kila video kuna namba ya simu.
Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako, amini mitetemo, amini radi, amini kwamba una uwezo wa kuamrisha vitu vitokee. Nawapenda sana, asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.